Na mwenyekiti wa kamati ya usajili. Kwa hiyo nafasi zangu zote nimejiuzuru. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga, group WhatsApp ambao nilikuwa nao bega kwa bega katika kuiendesha timu kwa maana ya kamati ya mashindano, support zao nawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wadau mbalimbali wa Yanga, vile vile niwashukuru wanahabari. Mimi ni binadamu, inawezekana nikawa na mapungufu yangu, lakini yale mabaya naomba mnisamee, kama niwatendea mabaya mnisamee. Lakini nawashukuru sana kwa msaada wenu mliokuwa mmenipa kwa kipindi cha kamati ya usajili. Nilivyokuwa kamati ya usajili, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya usajili na mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Kwa hiyo niwashukuru, tuendelee kushikamana hivi hivi, tuisongeze mpira wetu mbele. Lakini pia niwaambie wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga, kujiuzuru kwangu sio kwamba nimejiuzuru mwanachama wa Yanga, nitaendelea kuwa mwanachama wa Yanga na niko tayari kutoa ushirikiano kwa viongozi wote atakaoingia kwenye klabu ya Yanga. Na bahati nzuri tunajiuzuru, tumeiacha timu iko sehemu nzuri, tunaongoza ligi, si ndio jamani? Lakini pia bado tuko kwenye FA Cup na tuko stage ya robo finali na tuna mechi yetu siku ya Jumamosi, na imani tutashirikiana na wenzangu ambao watakaoingia kuhakikisha tufike malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa ajili ya kuchukua ubingwa na kuchukua ubingwa wa FA. Nawashukuru sana. Kama alivyoongea Lukumay, wana Yanga, wanachama, wapenzi wa Yanga, tushirikiane, tushikamane, tuwe watulivu kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenda kwenye mchakato wa uchaguzi, ili tuweze kupata viongozi, lakini tupate viongozi wa kuiongoza Yanga na si bora viongozi. Hilo ndo la kwangu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.